خير القرون مواقفا ومثالا، تبعوا الرسول إذا سعى أو قالا، كانوا هنا يسقون غيم حياتنا، فمضوا وفينا ذكرهم يتعالى. رحلوا وألقوا في الضمير سؤالا، هل مثلهم نجم سما وتلالا.
Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Ahibati fillah, tukiwa tunaendelea na kipindi chenu Kiigizo Chema kwa Vijana, Shabab as-Sahaba, vijana katika masahaba ridwanullahi alaihim ajma'in, ambao kwamba mimi na wewe katika vijana tunaweza kuchukua kiigizo chema kutoka kwao. Sahaba ama mgeni wetu katika masahaba wa siku ya leo ni Sayyidina Anas ibn Malik radhiyallahu anhu wa ardah. Sayyidina Anas, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alimuombea akasema, Allahumma akthir malahu wa waladahu wa barik lahu, wa fi riwayatin wa atil umrahu waghfir dhanbahu wa adkhilhu aljanna. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam anamwombea, anamwambia, ewe Mola, mkithirishie mali yake, watoto wake, na umtawilishie umri wake, yani umkundulie katika umri wake, umsamehe dhambi zake na umwingize peponi. Kijana kama huyu, kijana ambaye kwamba Mtume alipogura kuja Madina alikuwa ana miaka 10, amesilimu akiwa ni mdogo, ana miaka 10 Mtume akigura sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Kijana kama huyu mamake alijitolea kumtoa kwa ajili ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Siku moja Ummu Anas anakwenda kwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akiwa amemshika Anas mkono wake. Anamwambia, ya Rasulullah, kila mtu katika Ansar, sawa ni mwanamume sawa ni mwanamke, amekujia wewe na zawadi aliyoibeba, ila mimi sikupata zawadi ya kukuletea ya Rasulullah, lakini huyu kijana wangu basi akuhudumikie, akutumikie kwa namna utakavyo wewe ya Rasulullah. Saidina Anas radhiallahu anhu wa arda asema, nikaketi na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasahbihi wasallam miaka 10, fama darabani wala sabbani wala intaharani, asema wala abasa fi wajhihi, hakunipiga Mtume sallallahu alayhi wasallam katika miaka 10 hata mara moja, wala hakunitukana wala hakunikemea wala hakununa juu ya uso wangu. Huyu ndio Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam anavowalea vijana. Vipi mimi na wewe katika wazazi tunalea vipi vijana wetu? Saidina Anas asema Mtume hajawahi kunitusi. Leo katika majumba yetu tuwatusi watoto masusi mpaka unashangaa huyu mtoto akiinukia atakuwa katika hali gani? Saidina Anas asema Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akanipatia wasia mmoja, akanambia, ya bunai uktum sirri taku mu'mina, ewe mwanangu ficha siri zangu utakuwa mu'min. Asema Saidina Anas radhiallahu anhu arda, akawa Mtume sallallahu alaihi wasallam, akawa wake za Mtume na masahaba na mamake, kila mmoja anamwambia Anas, tupatie habari za Mtume, tupatie siri za Mtume. Asema wote nikawa na wajibu siwezi kusema siri yoyote ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Saidina Anas alikuwa ni kijana mdogo. Mtume amekuja Madina ana miaka 10, ameishi na Mtume miaka 10 tu peke yake, lakini zile juhudi alizofanya kwa ajili ya dini, zile juhudi alizozitumikia dini ya Mola Subhanahu wa Ta'ala, zilikuwa ni juhudi za hali ya juu sana. Saidina Anas kazi yake yeye alikuwa ni kumtumikia Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, mpaka akawa anaitwa Abu Hamza, kunia yake ikawa inaitwa Abu Hamza, na kunia yake imetoka kwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasahbihi wasallam. Saidina Anas radhiallahu anhu wa arda alikuwa ni mwandishi. Pale mamake alikuwa ampeleka kwa Mtume, ambaye Rasulullah, fa innahu yutqinu alkitabata, huyu Anas ni mzuri wa kuandika, atakusaidia. Wakati huo masahaba walikuwa wengi wao hawajui kuandika. Ikawa hii ni kitu ambacho kwamba ni unique kwa Saidina Anas bin Malik, ikawa ni kitu cha mfanya yeye awe ni mutamayiz juu ya wengine wake.
Saidina Anas akawa anashughulika na kumwandikia Mtume habari zake, kupokea hadithi za Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam kwa muda ule wote, anasoma, anajifundisha, anaitumikia dini kwa miaka 10 ako na Mtume sallallahu alaihi wasallam, akawafikiwa kupokea hadithi 2286 kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasahbihi wasallam. Huyu ndio Anas bin Malik radhiyallahu anhu wardah. Katika habari zake ni kwamba Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasahbihi wasallama siku moja alikuja akawa amemtuma Anas ibn Malik radhiallahu anhu. Kumtuma kwake amemtuma sokoni. Alipomtuma sokoni, Saidina Anas akitoka njiani asema nikashughulishwa na baadhi ya vijana wenzangu, nikaona vijana wenzangu wanacheza na mimi nikaamua nicheze na wao. Na ni hii inatokea kwa wingi kwa watoto wetu, tukiwatuma sisi wengine tukitumwa, unatoka njiani umetumwa kwengine, habari zinazopatikana njiani ni zingine. Saidina Anas asema nimekaa nacheza na watoto wenzangu nikawa nimesahau habari za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Anasema akaja nikawa nacheza, nikaona tu mtu mkubwa amesimama nyuma yangu, nikashtuka, nikigeuka, nikiangalia ni Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kijana ametumwa, amekosea, amechelewa, hajakwenda alipotumwa, anataraji atapigwa makofi, atakemewa, atatukanwa. Asema nikimwangalia Mtume amenichekea sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallama, akaniambia ya Unais, adhahabta ila haythu amartuka, ewe Unais. Angalia tasghir hii. Unais manake ewe Anas mdogo. Hii tasghir haiji isipokuwa kwa mahaba. Amwambia ewe Unais, je, umeenda pale nilipokuamrisha uende? Pale nilipokutuma, kule nilipokutuma umekwenda? Akamwambia la ya Rasulullah, ndo naenda saa hii. Asema Saidina Anas radhiallahu anhu ardah, nikabaki namtumikia Mtume miaka 10, hakuniambia kitu fulani nimefanya, kwa nini umefanya? Kitu fulani sikufanya, kwa nini sikufanya? Yani Mtume alikuwa na muamala hasa na Saidina Anas ibn Malik radhiallahu anhu, na ndiyo muamala tunaotakikana tutumie baina yetu sisi na wafanyikazi wetu, baina yetu sisi na watoto wetu, pindi wakikosea tuwe tunakuwa wapole na wao, tunawaelimisha na kuwafundisha kwa hikma, sio kwa ukali, kwa sababu ukali hauleti natija. Saidina Anas ibn Malik radhiallahu anhu arda alishuhudia vita vingi katika Uislamu, katika kuhudumikia na kutetea dini ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Ila katika vita vya Badr hakuwafikiwa kuhudhuria, wala vita vya Uhud. Vita vya Badr alikuwa amekwenda akimtumikia Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu alikuwa bado ni kijana mdogo, miaka 11, miaka 12, amekwenda vitani, lakini kazi yake ilikuwa ni kumwangalia Mtume, kumshughulikia Mtume, kumtumikia Mtume sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallam. Ahibati fillah, Saidina Anas kwa mahaba yake na Mtume, kwa khidma yake na Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, amepata kupromisiwa na Mtume sehemu ambayo kwamba watakutana kule akhira. Saidina Anas amwambia, ya Rasulullah, mimi niko na wewe katika hii dunia, nataka nijue kule akhira ukienda na mimi nikija nitakupata wapi ya Rasulullah? Saidina Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam amwambia, utlubni awwala ma tatlubni inda as-sirat, nitafute mimi mwanzo ukiwa wanitafuta nitafute kwenye sirat. Sirat ni ile sehemu ambayo kwamba watu watapita, ambayo kwamba ni nyembamba, sehemu kama ile, kama nywele wa mwanadamu, wembamba wake, kila mmoja katika wanadamu atakuwa anapita. Mtume anamwambia nitafute pale kwanza, utaniona pale, tutakwenda pamoja. Saidina Anas anambia nisipokupata, Mtume ambaye Rasulullah, Mtume ambaye sallallahu alaihi wa alihi wasallam, basi nisubiri katika mizan. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam amwambia usiponipata hapo basi fa inda almizan, tafuta pale kwenye mizani, pale watu wanapimiwa amali zao za kheri na za shari, nitafute pale. Saidina Anas amwambia ya Rasulullah, nisipokupata pale, amwambia basi nitafute katika haudhi yangu. Hapo katika haudhi yangu lazima utanipata katika moja katika sehemu tatu hizi. Haudhi yake ni sehemu ambapo kwamba Mtume atakuwa ananywisha Waislamu maji kutokamana na maji yale ambayo kwamba la nadhmau ba'daha abada, yule atakayenywisha maji kama yale hatakuwa na kiu baada ya hapo.
Huyu ndio Saidina Anas radhiallahu anhu wa arda, na huku ndo kumtumia kwake ama kumtumikia kwake Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallama. Saidina Anas radhiallahu anhu wa arda alikuwa ni katika masahaba wenye bidii na ibada, wenye bidii na swala. Alikuwa Saidina Anas radhiallahu anhu, Saidina Abu Hurairah asema, ma raaitu ahadan ashbaha salatan bi rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallama min ibni Ummi Sulaim, yani Anas ibn Malik. Saidina Abu Hurairah anasema sijawahi kuona mtu ambaye kwamba swala yake inafanana na swala ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama kama mfano wa Anas ibn Malik radhiallahu anhu wa arda. Malezi kama haya, mafunzo kama haya yote yalipokewa kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasahbihi wasallam. Saidina Anas miaka 10 ameketi na Mtume, kuanzia miaka 10 mpaka miaka 20, ndio muda wetu sisi vijana, amempatiliza Mtume. Mimi na wewe tumepatiliza nini katika kumtumikia Mtume, katika kumhudumikia Mtume? Kama hivi hatukuwa wakati wa Mtume kumhudumikia, hivi leo twaitumikia vipi sunna ya Mtume? Twaitumikia vipi mafundisho ya Mtume? Twatumikia vipi Qur'ani aliyoteremshiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam? Tunataka kupata daraja alizopata Anas radhiallahu anhu arda, kama alivyomtumikia Mtume, na sisi tumtumikie Mtume akiwa maiti, tutumikie sunna yake, tutumikie mafunzo yake, tutumikie Qur'ani aliyoteremshiwa na Bwana Mola subhanahu wa ta'ala. Saidina Anas alikuwa na sehemu kubwa kwa Waislamu kwa kule khidma yake aliyomfanyia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alikuwa akiitwa khadimu Rasulillah. Angalia neno ama laqab nzuri kama hii, hakuna laqab nzuri kama hii, ambapo khadimu Rasulillah, mtumishi wa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallama. Na kitu huwa una utukufu kulingamana na kile na kitu ambacho kwamba kinaundamana nayo ama kinaungana nacho. Ikiwa wewe umeshikana na mtu mwema na unaegemezwa kwa mtu mwema, basi wewe pia unakuwa mtu mwema. Mtu akikuona njiani, ah, huyu ni rafiki yake ustadh fulani, unakuwa unapata sifa njema. Lakini mtu akikuona njiani, huu ni wa mtaa fulani, huu ni wa baraza fulani, itakuwa hujapata sifa njema. Saidina Anas ibn Malik radhiallahu anhu wa arda asema, Ana Thabit al-Banani asema dakhaltu ala Anas ibn Malik, nimeingia kwa Anas ibn Malik radhiallahu anhu wa arda, faqultu, nikamwambia ra'at aynaka Rasulullah, macho yako haya yamemuona Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallama. Saidina Anas anambia naam. Saidina Thabit al-Banani, mmoja katika wanafunzi wake, anainuka anashumu na kubusu macho ya Saidina Anas ibn Malik radhiallahu anhu arda, alafu anamuuliza miguu yako haya yametembea kwa ajili ya kumtumikia Mtume sallallahu alaihi wa sallam? Saidina Anas anambia naam. Anainuka anabusu na kushumu miguu ya Anas, Saidina Anas radhiallahu anhu arda. Alafu anainuka anamwambia mikono yako haya yamemgusa Mtume na kumsalimia Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam? Anamwambia naam. Alafu anachukua mikono kama yale na kuyabusu na kuyashumu. Hivi ndivyo maswahaba na tabiina walifahamu maana ya kuwa karibu na Mtume, maana ya kuwa na mafungamano na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akawa Saidina Anas radhiallahu anhu akijua kwamba Thabit anakuja, anamwambia Ummu Jamil, mke wake, tafadhali niletee miski, niletee udi, nipake manukato kwenye mikono yangu, kwa sababu Thabit hatoniwacha isipokuwa atataka kubusu na kushumu mkono wangu. Kwa nini anabusu mkono wake? Kwa sababu ni mkono uliokuwa na mfungamano na mkono wa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Kutaallaq, kuwa na mafungamano na Mtume ni kitu muhimu sana kwa vijana wetu. Kama hatutakuwa na mafungamano na Mtume, tutakuwa na mafungamano na asokuwa Mtume, ambao kwamba ni wenye kutuburuta katika mahalik, ni wenye kutuburuta katika maangamivu ya maisha yetu ya hapa na ya maisha yetu ya akhira. Sayyidina Anas ibn Malik radhiallahu anhu wa ardah, katika kueleza mkono wa Mtume katika hadithi zake asema, kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam min ahsani nnasi khulqa, alikuwa ni katika watu bora sana katika tabia na katika maumbile. Asema wala masastu khazzan qattu wala hariran wala shay'an, sijawahi kugusa kitu, sawa ni silk, sawa ni kitu soft aina gani, chochote kile. Alyana min kafi rasulillah, kikawa kile kitu ni kiko soft zaidi ya mkono wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, ama kijanga cha mkono cha Mtume sallallahu alayhi wasallam. Saidina Anas radhiallahu anhu ana mafunzo. Mimi na wewe tutaingiliwa na mwezi wa mtukufu wa Ramadhani, ama tuko ndani ya mwezi wa mtukufu wa Ramadhani, tunakuwa tunasoma Qur'ani, Tunahitimisha Qur'ani kadha mara kadha wa kadha. Tunafanyaje wakati wa kuhitimisha Qur'ani? Tuchukue kiigizo chema kutoka kwa sahaba wetu wa leo, naye ni Saidina Anas ibn Malik radhiyallahu anhu wa arda. Asema kwamba kana Anas, Thabit al-Banani apokea, asema alikuwa Saidina Anas idha ashfa ala khatmi al-Qur'ani, akikaribia kumaliza Qur'ani usiku, baqa minhu suratan, hubakisha sura kidogo za mwisho, hubakisha kama ni anna a'tainaka mpaka mwisho. Kusudi nini? Hatta yakhtima inda iyalihi, mpaka ahitimishe akiwa na watoto wake. Yani kuhitimisha Qur'ani kunatakabaliwa dua wakati wa kuhitimisha Qur'ani. Unatakikana upatilize wakati ule, ukae na watoto wako, haswa haswa zama hizi tulioko ndani yake, zama za corona, zama za majanga, hatuna muda wa kutoka nje, haturuhusiwi kutoka nje. Uko na watoto wako, wapatie nafasi watoto wako, kaa nao watoto wako, hitimisha nao Qur'ani, waombee dua ukisoma Qur'ani, wafundishe kwamba tukimaliza Qur'ani twafaa tukae duara ili tuweze kufundishana, ili tuweze kupata baraka za khatm al-Qur'an, za kuhitimisha Qur'ani. Sayyidina Anas ibn Malik radhiyallahu anhu wa arda alibarikiwa na umri mrefu sana, akawa ni katika maswahaba wa mwisho kufariki. Alikaa miaka takriban 100 na zaidi, wengine wanasema miaka 113, miaka 112 kwa riwaya tofauti tofauti. Amebarikiwa kwa miaka kwa kuishi umri mrefu kwa dua ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akabarikiwa na watoto wengi kwa dua ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Asema mwenyewe Saidina Anas kwamba laqad dafantu bikaffai hataini min waladi akthara min mi'atin la aqulu lakum fihi walad walad wala saqat. Asema nimezika kwa mikono yangu haya miwili kutokamana na watoto wangu zaidi ya watoto 100. Amezika yeye mwenyewe kwa mikono yake watoto zaidi ya watoto 100. Asema sisemi ni watoto wa watoto wangu wala watoto ambao kwamba wamefariki wakiwa bado hawajamaliza miezi yao ndani ya tumbo ya mama yao, la, watoto waliozaliwa wakakamilika wakawa wameishi, na akawazika zaidi ya watoto 100. Huku ni kubarikiwa kwamba amebarikiwa na watoto wengi sana Saidina Anas ibn Malik radhiyallahu anhu wa ardah. Nikimalizia, asema Saidina Anas radhiyallahu anhu wa ardah, wakati wa kufariki kwake alikuwa ana vitu amevipokea kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa kule wingi wa kukaa na Mtume, alipokea kutoka kwa Mtume chombo cha kunywa maji, alipokea kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam fimbo alikuwa nayo Mtume, alipokea kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam unywele wa Mtume. Siku alipokuwa anafariki akahusia kwamba ule unywele uweke kwenye ulimi wake ili umkhafifishie kujibu maswali ya malaika wawili kaburini. Akahusia ule unywele uweke kwenye ulimi wake, akahusia ile fimbo azikwe nayo Sayyidina Anas ibn Malik radhiallahu anhu wa ardah. Alikuwa anahusia wale watu walikuwa karibu na yeye awalakinishe, wamlakinishe yeye Sayyidina Anas kusema la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, Muhammadur Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Hii tukisoma tunasoma mafungamano baina ya kijana mdogo alikuwa na miaka 10 akaishi na Mtume miaka 10, mafungamano yake na Mtume sallallahu alayhi wasallam. Mimi na wewe kama vijana, huyu ndio wa kumwiga katika mafungamano yake na Mtume, kwa sababu yeye ndo anajua siri za Mtume nje na ndani, mafundisho ya Mtume, yeye ndio malezi ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Ahibati fillah, huyu ndio Anas ibn Malik, na haya ndio mafundisho na haya ndio maagizo tunatakana tuige kutoka kwake Saidina Anas ibn Malik radhiyallahu anhu. Aqulu qawli hadha wassalamu alaykum wal afwa minkum.
خير القرون مواقفا ومثالا، تبعوا الرسول إذا سعى أو قالا، كانوا هنا يسقون غيم حياتنا، فمضوا وفينا ذكرهم يتعالى. رحلوا وألقوا في الضمير سؤالا، هل مثلهم نجم سما وتلالا.